Maana kuna wengine watakumbuka.
Huyu, yeah.
Aha, sawa. Mimi naitwa Mbogo Saidi Mbogo,
My name is Mbogo Said Mbogo.
ni mjumbe wa shina katika eneo hili la Rubakaya.
I'm the government official in this village, Rubakaya.
Niko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kisima.
I'm here for the inauguration of this well.
Nimekuja mimi pamoja na wenzangu Bwana Dula
I'm here with
yeye ni kamati ya mjumbe,
I'm here with another my fellow government official called Dula,
na yeye amefuatana na mkewe,
together with his wife.
na pia nimefuatana na katibu wa mtaa wa Rubakaya.
I also have got a secretary of Rubakaya.
Kwa kweli taarifa hii tumepata muda mrefu, lakini kama unavyojua udhaifu wa raia tu, habari zilienea, tungekuwa wengi, lakini hata hivyo tuko wachache.
We have announced to the people who will benefit from this, but they are not as many as were supposed to be,
Tunasikitika kwa hilo. Kwa sababu ya mambo ya kilimo, uvunaji wa mipunga, sasa hivi watu wote wako mashambani.
because right now they are doing harvesting. It's harvesting time, so most of them right now they are in their field to harvest rice.
Lakini kwa niaba yao
But in their behalf,
tunatoa shukurani
we are very thankful
kwa ajili ya kisima hiki,
for this well.
kwa sababu kwanza tuna shida sana ya visima huku.
First of all, we have got a great in this area. This is our great problem of having wells.
Kwa
We have no wells.
hiyo tunatoa shukurani sana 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 kwa Mama Afrika kwa kutujengea kisima hiki.
So
Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu amjalie na imani hii.
we are very thankful to Mrs. Maud and his friends, and her friends, who helped us to construct this well. May God bless you.
Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu leo kuweza kutufikisha hapa
First and foremost, I want to thank God
katika zoezi zima la ufunguzi wa kisima ambacho kimetayarishwa na Mama Afrika.
in the whole exercise of inaugurating the well which have been brought here to us with Mother Africa.
Sisi ni wakazi wa Chanika,
We are the citizens of Chanika.
tumefurahi sana kukipokea kisima ambacho kilichochimbwa na shirika gani?
Operation Blessing.
Operation Blessing,
We are very happy for the well which have been constructed by Operation Blessing.
ambacho hicho kisima kilikuwa kina ukubwa wa mita 75.
The well, its depth is about 75 meters.
Mimi nilisimama hapa ni katibu wa serikali ya mtaa, kwa hiyo naahidi kukisimamia kisima hiki kwa ulinzi ili kiweze kutunufaisha zaidi.
I stand here on the behalf of the government of this village that I'll take care of this well so that it can benefit us more and more.
Kwa sababu mtaa wetu Mheshimiwa Mama Afrika kuna walinzi shirikishi, maana kwamba polisi jamii.
For in this village we have got people
It's okay, mama, wewe unamjua masikio lakini mkaja.
who guard things.
Polisi jamii ina maana kwamba ni maaskari ambao tuliokubaliana kutokana na sisi wenyewe raia tuliojichagua.
We have got what we say, hebu njoo, njoo, njoo nisaidie wewe. Yuko wapi yule mzungu?
Nani?
Olomi, njoo, njoo tusaidiane. Polisi jamii itaita nini kwa Kiingereza? Maybe community police, a police which have been made with community.
Yeah, it can be.
We have got what we call community police, and being the government official, I'll see to it that we use community police to protect and guard this well.
Kwa hiyo kutokana na ushirikiano wetu sisi viongozi wa serikali ya mtaa tutawaahidi tutachukua mapolisi jamii kuweza kutembelea kisima hiki usiku na mchana ili kiwe katika mazingira
So we will be protecting. So we will be protecting by using the community police day and night to see to it that nothing bad befalls this well.
Kwa hiyo Mama Afrika, sisi baada ya kutupatia kisima hiki na tumekipokea, bado tulikuwa tuna maombi mengine ambayo kama yaliyoainishwa na wenzangu kwamba natakiwa shule ambayo ya chekechea, hospitali.
We are very thankful to what you have done already, but still, if it is possible, we still have got some other needs. We need school, we need hospital.
Basi ingewezekana kwamba hospitali angalau hata kina mama hawa wajawazito iweze kuwapatia huduma pale ya karibu.
Especially we have got problems with expectant women. It's very far to go where they go. But if we have a hospital here, it will help us and assist us, especially our mothers who are especially expectant mothers, they can be helped close here.
Kwani mtaa wetu una tabaka tatu. Kuna Rubakaya kama Rubakaya, kama huko ndio tulipo, kuna Zogoali, kuna
We have got about 3 villages. One is this village, then there is Lubakaya, then there is Zogoale
Zogoali na Kazole.
and Kazole. If we are going to have a hospital, we'll save these people.
Kwa maana hiyo wakazi wa Rubakaya huku kama Rubakaya wakipata huduma hiyo ya hospitali, ina maana kwamba itawasaidia kina mama wajawazito kutoka kwenye eneo la Rubakaya kwenda sehemu ya mbali kwenda kupata huduma ya kliniki.
Otherwise, they go very far from here to get a clinic service here.
Na shule hii ya chekechea kama tutakuwa tumeipata, basi itawezesha watoto kupata elimu ya awali ili maji kwa maandalizi ya darasa la kwanza na kuendelea.
If we also get a kindergarten, it will be very helpful for our children here that they will be preparing themselves for primary school, which they are not getting it right now.
Kwa maana nyingine kwamba sisi wakazi wa Rubakaya tumekipokea kisima, hatuna wasiwasi na tunashukuru maji tumeyaona mazuri. Tunakushukuru mama yetu, Mwenyezi Mungu akujalie.
We are very thankful. We have seen the well, we have tested the water. It's good water. It's not salty, it's good. Therefore, we are very thankful to you, Mother Africa. Thank you very much.
Maana kusema hayo, nakaribisha hadhara yetu mheshimiwa
After saying that,
Bwana
Funguo na nikitoa chooni.
Victor, give me the key.
Pray for Africa. Kisima hiki kimefunguliwa rasmi na Reverend Dr. Nicku Kyungu Mordi, mwanzishi wa rais wa Aigo Africa tarehe.
Victor, give me the key. The key, the
Wow.
Fungua
Naomba naweza kutolewa hivi. Wow, naomba tupige picha mama.
chukua, chukua na maji pia.
Oh, na maji, naomba ninywe na maji. Hebu nani hii?
Chukua
Kinga tu popote.
Yaani maji yanatoka kwa tunafanya ni mimi sijawahi kufungua kisima na watu wasema nielezeni.
Yaani iko hivi, labda samahani mheshimiwa.
Hebu
Samahani.
funga Asante.
Yaani utaratibu poje? Samahani lakini.
Ah, sawa.
Umeona baada ya sisi tunasema kwamba kukata utepe.
Ehe.
Umeona? Badala yake sasa wewe ungelikuja sasa ndio ungeweza kufungua bomba alafu maji yakatoka.
ungefungua basi. Kwa hiyo sawa sasa.
Asante, asante.
Tuanze.
Sijui hayo mambo.
Sasa waheshimiwa, samahani kidogo.
Isiyo kwa imani.
Ngoja tuyamwage.
Okay.
Hiyo ndio ingine iko hapo.
Hapa msiamwage wapi?
Hakuna ndoo nyingine huku.
Mko tayari sasa na picha sasa?
Hiyo lete ndoo.
Mko tayari sasa?
Au kwa anatoka vile vile.
Kote anatoka.
Na huko anatoka.
Huko na huko kote anatoka.
Haya, fungua hapa, fungua na kule ili atoke.
Njoo. Kikombe sasa kama mtu anataka kunywa.
Unachukua kicha nani bomba peke yake, unamchukua na mtu,
Kama mtu anataka
Okay.
unamchukua na mtu anachofanya.
Naomba kikombe. Mimi naweza saa kunywa hivi hivi na mkono, lakini kwa sijana.
kikombe.
Nione.
Fungua.
Nifungue hapa. Asante basi.
Hata hapo anatoka.
Unachukua na watu.
Matamu. Mungu asante. Haya maji yasikauke kamwe, watu wakapone na magonjwa.
The name of Jesus.
Akinywa maji toka hapa akapone na magonjwa.
In the name of
Hebu mpe mume wangu atesti na yeye. Mwenyekiti, nataka na test na wewe uyajaribu.
Nani, chukua Cloud.
Nini?
Huyu yani anapopiga picha aonyeshe watu.
Ah.
Yajaribu. Mzee mwenyekiti, jana yajaribu babangu.
Kuja kuonja.
Eh.
Oho.
Mazuri.
Haya.
Eh?
Mazuri.
Eh?
Mazuri sana. Mazuri sana.
Maji ni mazuri
Eh? Mungu mwema, Mungu mwema.
Anataka kuonja.
Na wengine jamani, nataka kuonja mchungaji.
Jamani, maji
Maji, dawa.
Ngoja tuonje.
Saidianeni msipone.
Victor.
Sisi ni watu wa
Acha ndo wengine.
Isanga nimekwenda kwa DC kwenda pesa. Tumejenga shule ya serikali.
Tena sana. Na hivi kutokana
Haya, leta
Maisha jamani.
Kuna watu huko wanataka kuonja.
Asanteni mchungaji.
kuna miti tumeleta.
Okay, sasa haya sasa huu mti upande wapi? Asante.
Victor. Leta.